Unatazama RADA Online TV Zanzibar.
Mjumbe wa kamati ya kupambana dhidi ya ukatili wa jinsia, wanawake na watoto, Dr. Raya Hassan Mkoko amemkabidhi baskeli ndugu Mathna Ali Amor, mkazi wa shehia ya Ndagoni Wesha, ili kutimiza ndoto zake za kujikwamua na hali duni ya kimaisha. Akizungumza na wananchi hao, Dr. Raya amesema ni jambo la umuhimu kwa ngazi za viongozi kushuka chini kuibua changamoto ambazo zinaendelea kuikabili jamii. Matamshi hayo yametolewa baada ya kufika katika kituo cha afya wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba.
Kwa hiyo katika kuangalia klipu niliona klipu ya mtoto huyu Mathna kwenye mitandao nikaiona. Kwa hiyo kama ni mjumbe wa kamati ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia nikaliona kwangu ni nzito na nikaanza kulifuatilia. Kwa hiyo nililifuatilia na nikafika mpaka kwa mtoto huyu na nikaona shida zake. Kwa kweli jamii inatakiwa ifikiwe kule chini, iangaliwe, kwa sababu tusione tu hivi kurusha ni muhimu. Kwa hiyo kama hatujafika kule chini tukamsaidia Mheshimiwa Rais kuibua hizo kesi, na tukizingatia kwamba kuna mahospitali yamejengwa ya ghorofa kila wilaya, kuna matibabu ambayo yanapatikana bure, dawa zipo za kutosha, wataalamu kila siku wanaongezwa, wapo. Kwa hiyo jamii inatakiwa itumie fursa hiyo kuweza kuzitumia zile hospitali, lakini pia kuweza kutumia, kuna skuli ambazo zimejengwa kila wilaya. Tunampongeza rais wetu kwa kuliona umuhimu hilo kwa jamii zake. Kwa hiyo na sisi tumuunge mkono tuweze kuibua kesi kule chini na kuzitumia hospitali ipasavyo.
Katika hatua nyingine, Daktari dhamana wa kituo hicho Fatma Asa Mohamed amesema
Leo tarehe 3 mwezi wa 12 2024 tumempokea ndugu Mathna Ali kutoka Tondooni akiwa ni mlemavu ambaye amekuja katika kituo chetu kufata huduma za afya. Tumegundua changamoto zake ambazo yuko nazo ikiwemo ulemavu wa miguu pamoja na kuwa na vidonda vingi na majeraha katika miguu yake yote miwili ambayo inampa shida katika kuendelea na huduma zake za jamii.
Nashukuru sana kwa kupata matibabu kwa maendeleo yangu ya baadaye, ili na mimi niwe kama Mama Samia.
kwa upande wake mjumbe wa sheha wa shehia hiyo ndugu Khadija Mohamed pamoja na mama mzazi wa mtoto huyo wamemshukuru kwa dhati Dr. Raya kwa msaada huo, sambamba na kuiomba jamii kujitokeza kumsaidia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sihaba kwa kufikia hapa. Tumemleta Mathna hapa hospitali kwa kuja kupata mashughulikio. Namshukuru Dr. Raya ambaye ndiye aloibua hiyo kesi huko nyumbani na akatutoa kutuleta hapa hospitali. Kwa hiyo tuiomba jamii inshallah iweze kutusaidia kwa mtoto huyu ili aweze kutekeleza mahitaji yake ya lazima, kwa sababu bado mdogo na anahitaji kusoma ili na yeye apate ndoto zake ambazo anazihitajia.
Mie ni mtoto wa Mlezi Mama Mathna, ni mkazi wa sheria ya Wesha. Nashukuru kwa kupata msaada mtoto wangu Mama Mathna.
Mpenzi mtazamaji wa RADA Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.